Ina maana wewe toka asubuhi nilipoenda kazini mpaka sasa hivi hujaosha hivi vyombo? Ulitegemea nikirudi nitakula nini? Wewe mwanaume mbona huna shukrani wewe? Ninakufanyia kila kitu lakini bado hauridhiki. Unataka kuniua na njaa au?
Naomba unisamehe mke wangu. Ila siku ya leo nimeamka nilikuwa sipo sawa hata kidogo. Nikaona bora kwanza nipumzike, nikiwa sawa nitafanya hizi shughuli za humu ndani. Ila naomba nipatie dakika 10 tu. Naamini chakula kitakuwa tayari. Namalizia tu hapo kuosha vyombo naenda kukupikia.
Unasemaje wewe?
Wadada wewe. Mbona unapenda kumnyanyasa mmeo kila siku? Hata kama Mungu amekujalia kipato kikubwa kumzidi mumeo, haimaanishi ndio umdharau na kumnyanyasa kama hivyo. Huyo ni mumeo na atabaki kuwa mumeo tu. Kwa hiyo ni lazima uweke heshima juu yake. Na alafu kaa ukijua huyu ni mwanaume. Na ipo siku atachoka, atashindwa kuvumilia upumbavu unaomfanyia kila siku.
We dada wewe. Samahani sana. Hunijui sikujui. Kila mtu afanye mambo yake. Hauwezi kutoka huko ulikotoka uje unifundishe namna ya kuishi mimi na mwanaume wangu. Tena naomba unisikilize. Hii isije kajirudia tena. Utakaporudia tena nitakung'oa hilo pua lako. Alafu na wewe nakupa dakika 10 huo umemaliza kupika chakula changu. Ukiisha huo muda hujamaliza kunipikia chakula changu, utanijua vizuri mimi ni nani.
Pole sana ndugu yangu. Ila wanaume wenye tabia kama za kwako karne hii hawapo. Kwa hiyo jitahidi, usikubali kumtegemea mwanamke kwa chochote kile. Hakikisha majukumu ndani kwako unayasimamia mwenyewe, kuanzia pesa ya kula na kila kitu kinachotumia pesa. La sivyo, huyu mwanamke ataendelea kukunyanyasa mpaka utajuta kuzaliwa hapa duniani.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kwa heri.
Vipi kwani wewe unaumwa au?
Ndiyo mke wangu. Tena hapa naumwa kweli kweli, yani nimezidiwa mpaka cha kufanya sina. Unajua mke wangu, ni muda mrefu sana hatujafanya tendo la ndoa. Alafu ukizingatia sasa mimi ni mwanaume. Kwa hiyo hapa nilipo nina hamu mpaka nina hamu, yani nimepindukia. Na kuomba mke wangu, tufanye hata kidogo tu, kwa sababu kila nikijaribu kutafuta usingizi, yani hapo usingizi umegoma kabisa. Na ukiangalia sasa hivi ndo kwanza kiza kinaingia, yani nikisubiria mpaka asubuhi siwezi kutoboa. Na kuomba please tufanye hata kidogo tu.
Naomba nisikize kwa makini. Sina hamu ya kufanya kitu chochote kile na wewe, kwa sababu hata nikifanya sioni faida yoyote ile, kazi kunichosha tu. Alafu wewe ni mwanaume hapo ulipo, kwa sababu hata nikifanya mapenzi na wewe sijihisi chochote kile. Ni bora hata nifanye mapenzi na mwanamke mwenzangu, anaweza kuniridhisha. Fimbo yenyewe haieleweki, ikilala kama imesimama, ikisimama kama imelala, haina lolote. Kwa hiyo naomba usinichoshe. We kama unaona huna kufanya naye mapenzi, tafuta njia mbadala.
Sawa, hata kama siwezi kukufanya chochote, siwezi kukuridhisha. Sawa, mimi sija kukatalia. Lakini mimi ndo nahitaji hicho kitendo. Kwa basi nakuomba nipatie mimi niridhike. Watu wasiporidhika ni sawa, tuache tu mimi niridhike, kwa sababu mimi siwezi kulala nikiwa katika hii hali. Kwa nini unashindwa kunielewa? Alafu muda mwingine yani mimi kutokukuridhisha wewe na ambavyo unavyonifanyia. Hebu tuonyeshe ushirikiano alafu uone kama mimi sitokuridhisha. Hebu nakuomba bwana usinifanyie hivyo.
Wewe. Naomba unisikize. Mimi sio kituo cha misaada. Unavyoniona hapa, kuna mwanaume kama wewe ananiridhisha, ananipatia kitu ninachokitaka. Kwa hiyo endelea kukaa hapa hapo kama bwabwa.
Mke wangu. Mke wangu. Sasa ndo mambo gani hayo unanifanyia lakini eh? Wewe unafikiri Unaenda wapi? Alafu leo ni weekend. Leo unapaswa tu tulie nyumbani ukae na mimi mumeo, kwa sababu hizi siku za kazi zote pirika zinakuwa ni nyingi sana. Ukitoka asubuhi unarudi usiku. Leo mimi ningeomba tutulie hapa hapa nyumbani. Hakuna ruhusa kwenda popote pale. Ila nakuomba sana mke wangu.
Wewe ulitaka uwagwe kama nani? Unajua unajisahau wewe. Wewe ni mwanaume humu ndani? Mwanaume kuagwa huo wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina mambo mengi sana ya kufanya. Huo muda unaosema mimi nikae humu ndani, nikae tunaangaliana mimi na wewe, sina. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo kama wewe ndo unafanya kila kitu kwenye hii nyumba, ina maana kwamba unataka kunipanda kichwani mpaka mimi mumeo, si ndio? Kumbuka hiyo kazi ambayo wewe umeipata, mimi ndo nilipambana mwanzo mwisho mpaka ukapata hiyo kazi. Na wala makubaliano yetu hakuwa hivi. Uliniahidi kwamba utapambana na utagharamia kila kitu ambacho kinahusiana na humu ndani. Iweje leo nigeuke? Nisikilize. Wiki nzima hii sijapata muda wa kutulia na wewe hata siku hii moja. Naomba siku ya leo tukae chini mimi na wewe tupange mipango yetu. Sitaki uende popote pale.
Wewe usinipangie namna ya kuishi. Unataka nikae humu ndani tubaki tunaangaliana kama television? Usisahau kuwa humu ndani mimi ndo naleta chakula na kuvalisha wewe mpaka nguo zako za ndani. Alafu unataka niendelee kukaa humu ndani? Wewe unaelewa unachokizungumza? Naomba nisikize kwa makini. Humu ndani mimi ni wewe, wewe ni mimi. Mpumbavu mkubwa wewe. Naomba unisikize wewe. Usije kurudia tena kufanya hicho kitu ulichokifanya hapa. Yaani usije ukanyanyua huo mkono wako hata siku moja kuugusa huu mwili wangu. Na ukae ukijua nitaendelea kuwa hivi mpaka pale nitakapoipata haki yangu ya ndoa. Pumbavu mkubwa wewe.
Kipenzi, yaani unahitaji kuniambia kuwa hii nyumba nzuri ilivyokuwa hivi ina mapambo ya kila sehemu, lakini huyu jamaa hakuridhishi kabisa. Yaani akufikishi katika mlima Kilimanjaro kama anavyokufanyia mimi mpenzi wangu.
Yaani huwezi amini babe. Hana lolote. Yaani hawezi kunifikisha popote pale. Na ndio maana nakupenda wewe. Alafu hata hivyo, yote haya unayoona nayafanya kwa kusudi tu, ili kusudi aniache hata kesho. Nibaki na enjoy penzi langu mimi na wewe.
Usijali hilo mpenzi wangu. Unajua mimi nilijali. Yaani ni mwanaume shipapi kabisa. Nina uwezo wa kukufanyia vitu vingi sana na kufikisha kila sehemu unahitaji. Si unajua mimi penalty zangu nazozipiga pia kila kitu nakuruhusu na enjoy sana.
Habari yako mke wangu?
Baby, asije kanifanyia uvurugu jamaa, kwa sababu mimi sitaki kabisa kuchafuka sura yangu. Si unajua nilivyo eh? Mimi ni handsome boy bwana, sitaki kuvurugiwa sura.
Hata usijali. Hana uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu hana mamlaka hayo. Kwa hiyo kuwa na amani mpenzi wangu.
Mke wangu, kwa nini unakuja na mgeni bila kunipa taarifa? Tena unakuja na mgeni mwenye jinsia kama ya kwangu mimi, na mnakaa kimahaba hivyo, hauhofii chochote kile? Ni kitu gani kikubwa ambacho mimi nimekufanyia mpaka unanionyesha dharau kiasi hichi?
Ulitaka nikupe taarifa wewe kama nani? Ni mgeni wako huyu? Alafu wewe usijisahau kuwa wewe hauwezi kunitimizia kitu ninachokitaka. Kwa hiyo endelea kuwa mpole hivyo hivyo, wanaume wenzio wakusaidie kunipa kile kitu ninachokitaka. Leo afu nipo out of mood. Sipendi kabisa maneno na wewe.
Inawezekana hicho ambacho unachokizungumza kina ukweli ndani yake, lakini haupaswi kunifanyia hivi ambavyo wewe unavyonifanyia. Tambua kwamba mimi ni mumeo, tena ni mumeo halali kabisa wa ndoa, sijakokota barabarani. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukifanya unatakiwa ufikirie mara mbili mbili, unayemfanyia ni nani? Hizi ni dharau mke wangu, hivi ni kunidhalilisha. Haupaswi kunifanyia hicho ambacho unachonifanyia.
Kwa hiyo wewe hunifanyii dharau. Zile dharau unazonifanyia pale chumbani, kunipindua pindua kama chapati alafu hamna chochote. Ile ni nini kama sio dharau? Wewe acha wenzio wakusaidie majukumu yako.
Mgeni, karibu. Jisikie huru.
Baby, mimi naona kama kumechafuka hapa. Kwa hiyo naomba ruksa tu kutoka nyumbani.
Hata usiwe na wasiwasi. Ili nimelianzisha mwenyewe, nitalimaliza mwenyewe.
Brother, samahani sana kama nitakuwa nakupotezea muda wako, ila nilikuwa nakuomba angalau dakika mbili tu nipatie niweze kuongea na wewe. Unajua kwenye haya maisha hakuna kitu ambacho kinachouma kama mapenzi. Mapenzi yanauma sana brother. Kile kitendo ambacho nilichokifanya pale nyumbani kwangu sijakipenda hata kidogo. Tambua kwamba yule ni mke wangu, tena nampenda kuliko ambavyo unavyofikiria. Ulichokifanya pale nyumbani kwangu ni sana kuchukua kisu alafu umenichoma nacho cha tumbo bila huruma, ukaamua kukisokomeza tena kwa ndani. Nisikilize brother, usije ukasubutu tena kufanya ule ujinga ambao umeufanya pale. Sijakufanya kitu kwa sababu nilikuwa namheshimu sana mke wangu, na hata siku moja sijapanga kumvunjia heshima, ila ukija ukiendelea tena kufanya huu upumbavu wako, sitokuja kuangalia mara mbili brother. Na kuomba sana na ukumbuke kwamba kile ambacho ulichokifanya pale, ipo siku na wewe kitakuja kukurejea. Ndio siku utakuja kugundua kwamba mapenzi yanauma.
Thamani ya maji siku zote huonekana pale tu yanapotiririka, lakini hupoteza thamani tu pale yanapomwagika. Hivyo basi, wewe ni kama maji yaliyomwagika, kwa sababu ushapoteza thamani kwake. Halafu siku zote uking'atwa na mbwa, haina haja kumlaumu mbwa, inahitajika humlaumu alofuga mbwa, kwa sababu yeye ndo alotoa ruksa kumng'ata huyo mtu. Haina haja kumlaumu mimi, inahitajika kumlaumu yule alokufuga ndani, kwa sababu yeye ndo alotoa ruksa mpaka ung'atwe. Naomba nikutakia siku njema. Good luck bro.
Hivi wewe kilichokutoa hapa umfuate yule kijana wa watu na kuanza kumwongelea maneno mabovu ni nini?
Kwa hiyo unaona kile ulichokifanya pale sebuleni kipo sahihi, si ndio?
Yaani mke wa mtu unakuja na mwanaume ndani mnashikana shikana alafu mnakisi mbele yangu. Wewe umeona kile ulichokifanya ni kitu kizuri?
Ah. Kama umeona kile kitu kilichofanyika pale hujakipenda, kwa nini usinifesi mimi kama mkeo? Yule anahusika nini kwenye hili kosa?
Yaani nikufuate wewe moto wa kifuu? Najua kabisa nitakachokuambia lazima tutaanza kuropokwa. Nimeona nifuate yule mwanaume mwenzangu nimuelezee yeye labda anaweza akanielewa. Wewe huwezi kunielewa chochote kile. Na ndio maana unafanya vitu vya kijinga mbele yangu.
Ah, kumbe ndo hilo. Sasa basi, ngoja nikaoge niende huko huko. Sasa kama wewe mwanaume kweli, tufuate huko huko uje uongee naye. Mpumbavu mkubwa wewe.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia. Tusikie amekaa kweli kwenye njia.